Sita, tuelekee kaunti nambari 12 ambapo wakulima wameagizwa kuhakikisha wanapanda mbegu halali kutoka kwa kampuni zilizoidhinishwa na Bodi ya Udhibiti na Ubora wa Mbegu KEPHIS. Akizungumza huko Meru, mwelekezi wa ubora wa mbegu nchini Simon Maina amesema tayari wana kesi 15 kotini zinazohusiana na mbegu ghushi, Meru ikiwa na kesi 5. Afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Meru James Mutia amewataka wakulima kuhakikisha kuwa pia miche ya miti ya matunda kama vile maembe wanainunua kutoka kwa watu walioidhinishwa.
Wakati huu tuko na cases 15 zinaendelea kotini kwa wale ambao wameshikwa wakifanya mambo mbaya mbaya katika hali ya kuuza mbegu. Na hata Meru nilisema tuko na cases 5 na kuna zingine tu na investigate. Na tunaomba ya kwamba wakulima na wananchi wote wapeane habari wakati wana suspect mambo ya fixed.
Naomba na wasii wakulima wetu, kwa sababu hii ni mti ambao unapanda inakaa miaka 5, inakaa miaka 6 ama miaka 3. Hii ni mti ambayo lazima uhakikishe ya kwamba kabla ya kuenda kununua upande, umenunua ambayo imeangaliwa na KEPHIS, na zile nurseries ambazo zinauza lazima uwe na barua ya KEPHIS ya kuonyesha ya kwamba hiyo miti imeangaliwa, imekaguliwa na imeonyeshana ya kwamba iko tayari kupandwa. Kwa sababu utapata wengine wanaenda kuuza miti kwa sababu kuna mnunuzi, lakini hiyo miti bado haijakomaa, haijamaliza ile formation. Kwa sababu wakati tunafanya ile tunaita grafting, tunaweka kuna ile mti iko chini na kuna ile mti ambayo iko juu.
Kutoka kaunti namba 12 tuelekee.